Kukuundia wewe kazi za mikono alafu upate hasara. Tumepita kwenye maandiko, tumeona sehemu nyingi tu hata Mungu anasema yeye ana tabia ya kukufundisha wewe ili upate faida. Tukasogea mbele tukaangalia jana kitu cha pili tuliangalia jana, nayo ni kwamba aina ya pili ambayo kipindi cha pili tuliangalia aina za kazi. Tuliangalia jambo la pili jana, tulianza kwa sehemu kujifunza tuzijue aina za kazi za mikono. Aina za kazi za mikono. Tunaposema lazima tuombee kazi za mikono, hizo kazi za mikono ni zipi? Ni lazima tutaanza kutafuta kujifunza hizo kazi za mikono ni zipi. Na mimi nitamani tuzijifunze hizo kazi za mikono kibiblia, kwa sababu ukijua hii kazi ambayo Mungu anakuonyesha katika Biblia, maana yake anakupa neno, na hii litaenda kukutengenezea wewe imani. Utakapokuwa unaombea habari ya kazi zako, hautakuwa unaombea kama zamani ulikuwa unaombea kazi hizo za mikono kama ni kitu cha kawaida tu kipo duniani, au nimekipata kutokana na serikali, au nimerithi mahali. No, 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 no. Tunazima tuanze kufanya kazi kiimani, kwa sababu Biblia inatufundisha kila jambo ambalo mwanadamu analifanya lazima tulifanye kwa imani. Hata kazi zetu za mikono lazima tuzifanye kwa imani. Andika hiyo point. Lazima ujue kabisa kila kitu unachokifanya lazima ufanye kwa imani. Hata kazi zetu za mikono lazima tuzifanye kwa imani. Tutazifanyaje kwa imani? Kwa sababu tumesikia. Kwa sababu imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa unisikilize kwa makini sana, inawezekana ulikuwa hujui. Ili Mungu katika mfumo wa maombi yako utakao unamwombea Mungu kwa ajili ya kazi zako za mikono kuanzia leo, ili uanze kuona hizo kazi zinafufuka au zinakuwa zinazaa faida, hazifi, ni lazima uanze kutengeneza imani ndani yako ya hiyo kazi unaoifanya. Uanze kufanya hiyo kazi kwa imani, na utakapokuwa unamuomba Mungu kwa ajili ya hizo kazi za mikono, uombe kwa imani. Tunaposema huyu mtu anaomba kwa imani, ni mtu yupi? Ni yule anaomba sawasawa na kile alichopokea kutoka kwa Baba wa mbinguni, ambacho ni neno amemwambia ombea hiki. Kwa mfano, Habakuki aliombea kazi. Kwa hiyo kuanzia leo unapoanza kuombea kazi, unaomba sawasawa na agizo ambalo Mungu amesema. Ndio ni mapenzi yake Mungu kabisa kwamba tuombee kazi. Kazi zipi? Kazi za mikono. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo kazi Mungu ndiye amesema tuzifanye. Haleluya. Sioni haleluya. Ngoja nijaribu tena. Mimi najua kuna kazi inawezekana uko nazo unafanya za mikono, lakini kiukweli unaomba sio kwa sababu una uhakika. Tunaposema uhakika maana yake umesikia. Umesikia nini? Neno la Kristo. Neno la Kristo limesemaje? Nifanye kazi ya mikono. Sisi tunafanya kazi ya mikono kwa sababu tumekuta wanadamu wanafanya kazi, na sisi ndio maana tunafanya kazi. Lakini kuanzia leo natamani ubadilike huko ndani ya moyo wako. Anza kufanya kazi sawasawa ni agizo lililotoka kwa Mungu. Ukianza kufanya kazi kama ni agizo lililotoka kwa Mungu, ni rahisi ndapo kuambia twende tukaombee hizo kazi. Ukisimama patakatifu mbinguni, unaanza kuombea kazi yako ya mikono, shetani akifika atakuuliza wewe unaomba kama nani? Na nani amekwambia uombe? Kama hujui ya kwamba ni Mungu ameniambia kwamba amenipa aina za kazi 1, 2, 3, ni ngumu sana Mungu na yeye akakujibu, kwa sababu anajua wewe mwenyewe huombi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Siwani, Bwana Yesu asifiwe. Jana tulianza kuangalia aina ya kwanza ya kazi ni kuajiriwa. Tuliangalia kuajiriwa wapi? Serikalini au kwenye kampuni au kwenye shirika au kisiasa. Leo natamani tuingie ndani kidogo hapo, kama tutakuwa na muda wa kutosha tutaangalia na aina ya pili ya kazi. Sikutaka nikimbie sana ili angalau tujifunze kitu fulani kiundani kidogo. Sikiliza. Nilikuonyesha jana wazi kwenye Warumi sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inatupa akili, kitabu cha Warumi sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7, utakuja kuona kabisa moja ya aina ya kazi za mikono ni kuajiriwa na serikali au kampuni au shirika au kwenye siasa.
Ni Mungu katengeneza kabisa. Nilikuonyesha jana kabisa kwamba serikali imewekwa na Mungu. Kwa hiyo serikali inapokuwa inaajiri watu, haifanyi lile tendo kama si tunavyofikiri ni jambo tu limeletwa tu na kitu kinaitwa serikali. No, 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 no. Lile jambo limeletwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anapokuwa leo hii amekupa nafasi ya kupata kazi serikalini, nikwambie ukweli, wewe Mungu anakuweka kwenye kundi la watumishi wa Mungu kabisa, wanaomtumikia Mungu katika mfumo aliotengeneza namna ya kujenga ufalme wa mbinguni ambao ameutengeneza katika serikali inayoonekana. Serikali inayoonekana ndio kama hii inaonekana. Alafu kuna serikali ambayo hatuioni kwa macho, tunaita kazi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, unapoajiriwa, unapofanya kazi za mikono ambazo leo hii zimetokana na serikali, fahamu kabisa ni Mungu aliyekupa hiyo kazi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi uanze kujifunza kumuomba Mungu asubuhi, mchana na jioni kwa ajili ya kuombea kazi za mikono ambako Mungu amekuajiri serikalini. Nilijaribu kukuonyesha jana kwa nini Wakristo wengi kazi zetu hazina matunda. Mishahara ya watu, posho za watu haziwi sawa kama Mungu anavyotaka zikae sawa. Ni kwa sababu Wakristo wengi walioajiriwa serikalini hawana muda wa kuombea serikali. Hawana muda. Hamjanielewa? Inua kichwa. Ukienda kwa Mungu ili akutunze, kumbuka tulikotoka kwamba kazi Mungu aliileta kwa malengo mengi tu. Moja ya malengo ni Mungu akupatie mahitaji unayohitaji wewe. Ukiwa una uhitaji, ukimwambia Mungu na mahitaji 1 2 3 4 5, ili Mungu akupe, anakutengenezea mfumo upate kazi. Eneo lipi? Anakupeleka serikalini. Akikupeleka serikalini, maana yake kule serikalini ndio utaanza kupata mshahara wako na posho zako na mambo mengine mbalimbali kule, ili Mungu akutunze huko. Sasa Wakristo wengi tunapoajiriwa kazini huko hatuombei. Kumbuka tulikotoka. Nilikuambia hivi, kazi yoyote ya mikono unaoifanya, ujue shetani hataki kuona kabisa kwanza ukifanya hiyo kazi. Cha pili, hataki kuona unapokea chochote ambacho ni mahitaji yako huko kazini. Shetani hataki. Kwa hiyo atagombana usiku na mchana ili aipige hiyo kazi au akubane huko kazini. Wapi? Serikalini. Bwana Yesu asifiwe. Swane, Bwana Yesu asifiwe. Hatuombi. Mimi nimelipenda hili darasa, lina vijana wengi. Anzeni kuombea sana serikalini, niwaambie. Ukianza kuombea serikalini huko ulikoajiriwa, Mungu ndipo atakutengenezea kibali na neema. Andika hiyo pointi. Ukianza kuombea serikalini kule, unaiombea serikali, ndipo unaanza kupata neema na kibali kwa serikalini huko, kwa viongozi wako kazini. Utashangaa huko ndio unaanza kupata kibali na neema. Yaani usishangae unafanya kazi kwenye huko serikalini, umekaa mahali fulani, utashangaa yule bosi kiukweli sio ndugu yako wala si hakupendi, lakini ghafla unashangaa anakuuliza tu maswali. Wewe umemaliza nyumba wewe? Wengine hajawahi wauliza hata siku moja. Anakuuliza, wewe umemaliza nyumba wewe? Oh, najua, acha nasema wewe mjinga. Kesho ndo anashangaa, sasa sijui nipate. Hebu ngoja uende kwenye kikao fulani ya Arusha kule upate na hela angalau. Asante, asante. Wewe unafikiri ni kwa sababu anakupenda? Ni kwa sababu kuna neema na kibali machoni pa huyo bosi wako. Haleluya. Kama unanielewa piga makofi kwa Yesu. Sisi hatuombei. Hatuombei. Hatuombei serikali kabisa, hatuombei. Mimi ngoja niwaambie ukweli kama hujui. Rais wa nchi yetu ndiye ambaye Mungu amempa nafasi kubwa kuliko akili yako anavyowaza. Rais wa nchi ndiye akikaa vizuri nchi yenu na hiyo serikali yenu, mtasogea mahali fulani kiuchumi kwenye mahitaji yenu. Msipomwombea Hata kama mumpendi, mnakwama. Asikiaye na afahamu. Asikiaye na afahamu. Mimi nazungumzia matendo, tunasema kazi za mikono. Kazi za mikono wapi? Serikalini. Ngoja nisogee mbele. Hapo hapo twende tusogee mbele. Andika. Andika, jifunze kuombea. Jifunze kumwombea. Jifunze kumwombea mmiliki au mwajiri wa kampuni yako au yenu. Jifunze kumwombea mmiliki au mwajiri wa kampuni yenu au yako. Jifunze kumwombea. Tajaribu kukuonyesha kwa nini nasema hivyo. Twendeni kwenye kile kitabu cha waraka kwanza Paulo kwa Thesalonike sura 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Waraka wa kwanza Paulo kwa Thesalonike sura 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Biblia inasema hivi: tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu. Angalia, na kutenda shughuli zenu, kwa sababu maana yake Mungu anafundisha kufanya kazi. Na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza, ili kwamba muenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Sasa twendeni pole pole. Mungu anataka kila mtu awe na kazi zake za mikono. Hapa Biblia inasema ujifunze kutenda shughuli zako. Kutenda shughuli zako anamaanisha nini? Kufanya kazi za mikono. Kwa mfano, lugha nzuri, mtu atakuuliza wewe unashughulika na nini? Mtu atakuuliza wewe unashughulika na nini? Kwa lugha nzuri anamaanisha wewe unafanya kazi gani? Haya ni maagizo ambayo Mungu ametuagiza kila mtu awe anashughulika hivi, ana kazi fulani anafanya, ili iweje? Ili ya kwamba hiyo kazi ambayo Mungu anataka uifanye ya mikono, kama ni kufanya shughuli fulani, ndio hiyo hiyo Mungu ataitumia kukupatia wewe mahitaji yako kwa mujibu wa hii mistari. Sasa twendeni pole pole. Leo ukienda kwa Mungu, unamuomba Mungu asubuhi, mchana na jioni, Baba, naomba unipatie mahitaji yangu, unibariki Bwana, unipatie mahitaji yangu. Unajua Mungu anachofanya? Anafanya hivi, anamtafuta mtu mmoja katikati ya wote au katikati ya wengi, anamuinua huyo mtu, anamtengenezea upako au nguvu ya kumiliki mali, ili huyo mtu afungue kampuni, ama huyu mtu anatengeneza tunaita mradi fulani, ama huyu mtu anafungua, tunasema anafungua mradi fulani. Akifungua ule mradi, ule mradi hawezi kuufanya yeye peke yake. Anachokifanya, anatafuta watu ambao watafanya kazi pamoja naye, anawaajiri wale watu. Akiwaajiri wale watu, hawa watu wanaanza kufanya kazi hapo, na wanapoanza kufanya hapo kazi, ndipo huyu bwana ambaye ni mmiliki wa hiyo kampuni au huyu mwajiri anaanza kuachilia, tunasema posho au mishahara, ili huyu mtu atunzwe kwa kupitia huo mshahara uliotoka kwa huyo bosi, uliotoka kwa huyo mwajiri. Inua kichwa, inua kichwa. Ngoja nirudie tena. Ombea kazi za mikono yako. Zipi? Za kuajiriwa. Na nani? Mimi nipende kusema na mwajiri aliyekuajiri. Hapa mimi nataka nitoke kwenye serikali. Aliyekuajiri inawezekana kwenye kampuni fulani hivi. Inawezekana kuna shirika fulani binafsi mtu amefungua, inawezekana hoteli yake, mtu inawezekana amefungua kitu tunasema kiwanda chake. Unakuta mtu kafungua, nikisema kiwanda mwingine anafikiria tu Songwe. Kuna viwanda vya aina nyingi. Kuna mtu mmoja tu hapa ana cherehani zake tatu, lakini kamleta wadada wako pale wawili watatu wanafanya kazi. Wale wameajiriwa hapo. Unamkuta kuna mtu kafungua duka lake, kwenye hilo duka anauza viatu na nini, kaajiri mtu mahali pale. Sasa unisikilize. Unapoajiriwa mahali pale, usiende kufanya kazi kama zamani ulikuwa unaenda tu kwa sababu huyu mtu amekuleta tu hapo. Fahamu ni Mungu amekutengenezea kazi ya mikono yako ili Mungu akutunzie hapo. Mwambie wenzako unaelewa wewe. Wengine hawaelewi. Mwambie wenzako unaelewa wewe. Sasa twendeni muone.
Wakristo wengi hawana muda wa kumwombea huyo mwajiri wao, hawamwombeaki. Wakristo wengi tuko hivi, tunaomba usiku na mchana, Baba katika jina la Yesu, kafunga siku tatu, naomba nibariki, naomba nibariki. Mungu anasema ungejua mimi baraka ambazo nimezifunga kwa huyu mwajiri wako. Huyo akifanikiwa wewe umetoboka, usipofanikiwa na yeye na wewe ufanikiwi. Mwambie mwenzako unaelewa tunakuacha. Hey, mbona umekasirika? Mwezi mwenzako unaelewa tunakuacha. Ngoja nijaribu tena. Unafahamu vita ya waajiri? Wakristo wengi hamjui. Tena najua kuna mwingine kesho utakuwa na kampuni yako na inawezekana wengine mnayo. Mimi nakwambia vita ya mtu anayeajiri watu wawili, watatu, wanne, vita yake ni kubwa kuliko akili yako inavyowaza. Ndio maana natamani tuombee sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwajiri huyu ameamua kutengeneza kampuni. Yeye kweli anataka faida, lakini nikwambie huyu jamaa Mungu ndo anamtumia kuwatunza wengi katika hiyo kampuni. Yaani Mungu ndo anamuinua huyu ili hawa wote wapate mishahara, wapate wanachokihitaji. Maana yake ni mtu mmoja ndiye anawaita wote. Sasa sikilizeni, inua kichwa, labda ndio utapata haki. Umejiuliza swali, kwa nini watu wengi wakianzisha tu leo hii maisha yale ya kibiashara inayokwenda mbele ya kuajiri na wengine waingie mahali pale, huyu mtu kusogea ni kazi? Umejiuliza swali ni kwa nini? Mimi najua hata wewe leo hii una moyo huo huo kwamba nikianzisha hii kampuni yangu, nikianzisha huu mradi wangu, pale nikipata hata watatu wanne. Ukipata hilo wazo tu unashangaa shetani analibana ili ufanye wewe peke yako, usiajiri na mwingine. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kama huyu bwana Mungu amempa nafasi ya kuajiri wengi, maana yake Mungu anawatunza wengi. Na shetani usiku na mchana hataki kuona watu wanatunzwa na Mungu. Atakachofanya atambana huyu ambaye ni mwajiri. Vita yake inakuwa kubwa kuliko akili yako inavyowaza. Hamjanielewa? Kwa sababu shetani akitaka kukubana wewe, anambana mwajiri. Kasomeni Biblia. Mungu akitaka leo, shetani akitaka leo, sorry, shetani akitaka leo hii kuwabana wao walioko chini, anambana aliyoko juu ambaye anaitwa mwajiri. Ni sawa hata leo shetani akitaka kulibana kanisa anambana mchungaji. Akimpiga mchungaji wote mnatawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, Bwana Yesu asifiwe. Wewe wafuatilie watu ambao leo hii wanamiliki makampuni, wana maduka yao fulani ambayo wana watu wengi, vita yao ni kubwa. Utamkuta ajali anakutana nazo za ajabu ajabu. Unafikiri kwa nini? Afe. Kwa nini? Akifa tu huyu, kampuni imekufa. Waliobanwa ni wengi. Hamjanielewa, hamjanielewa. Wewe kutana na mtu ambaye leo hii ni mwajiri. Watazame waajiri uone ambao wanaajiri, na wanapokuwa wanaajiri wanawapata watu wengi ambao wanawalipa mshahara. Unashangaa wanavurugwa hawa watu kuanzia akili mpaka afya. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta kila wakati utafikiri anakula kalanga, kumbe ni vidonge. Boss nini sasa? Unajua ule ugonjwa. Ule ugonjwa. Waajiri wengi wana magonjwa ya ajabu, lakini sisi wengine kila mwaka tu ila huko hatuna. Kimwambia mtu eti kuna kuumwa, anauliza sasa, na wewe umeumwa lini? I see. Mimi namshukuru Mungu bwana, malaria sijawahi sikia. Lakini anayeanza kuajiri, nazungumza na mtu hapa, utashangaa. Utashangaa. Wanavurugwa, alafu shetani akiwabana Anafurahi kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu wengi wamegongwa. Asikia nafahamu, labda niwape mfano. Kuna nchi moja hivi, ile nchi, katika nchi yao wamepata uhuru miaka mingi sana katika nchi yao. Nchi yao ilikuwa haina maendeleo, mahitaji yao yako chini, yani kiukweli ilikuwa ni nchi ambayo ni maskini sana katika ile nchi. Wakapata mtu mmoja ni kiongozi wao, hebu sema kiongozi wao. Mimi niko kwenye eneo tutasema mwajiri. Unajua kwa mfano katika nchi mwajiri wetu kiukweli ni rais, asikudanganye mtu. Rais ndiye ana uwezo leo wa kupandisha cheo, ana uwezo wa kukushusha. Ni rais. Sasa katika hiyo nchi walipata mwajiri wa design kama hiyo katika ile nchi. Yule mtu alipoanza kukaa, ghafla nchi yao ikaanza kutanuka kiuchumi. Hebu sema kiuchumi. Maanake kiwango cha kiuchumi cha hao watu katika nchi yao ikawa inaenda vizuri sana. Alafu ghafla yule hakwenda mbali sana, akafa. Akafa ghafla, akafa katika nchi yao. Katika ile nchi mpaka leo watu wakikaa watatu wanne wataanza kuzungumzia, angekuwepo yule nani yule. Sijui kama mnanielewa. Angekuwepo saa hizi sijui tungekuwa wapi. Tungekuwa hivi, tungekuwa hivi. Hebu sema tungekuwa hivi, tungekuwa hivi. Maana yake hayupo. Unajua kwa nini wale watu wanasema hivyo? Ni kwa sababu walikuwa hawajui namna ya kumwombea mwajiri. Walikuwa hawajui namna ya kumwombea huyo mwajiri ambaye kama akifa yeye mtaumia sana. Ndio hivyo hivyo leo hii katika kampuni yoyote, katika shirika lolote la mtu binafsi. Mimi ndio nachokitafuta sasa, sitaki kuzungumzia sana serikali. Leo nazungumzia eneo la uajiri, wanaoajiri watu katika shughuli zile binafsi. Kaangalia Wakristo wengi kama wana muda wa kumwombea huyu bwana. Hawamwombei. Akibanwa yeye na wenyewe wamebanwa. Kumbe kuanzia leo tunapojifunza kuanza kumwombea mwajiri wetu, ili kazi zetu za mikono tunazofanyia kazi mahali hapa ambazo chanzo chake ni huyu mwajiri amezitengeneza, lazima tuziombee ili sisi tufanikiwe. Tusipoziombea sisi hatufanikiwi. Na ndicho Mungu alichonituma niwafundishe leo. Muda wako umeutenga kivipi wa kumwombea mwajiri wako? Yuko dukani, ana duka, humuombei. Hivi umaifikiri siku moja ulikuwa unakaa dukani, hapo dukani mko watano, mko 10, inawezekana sehemu zingine watatu wako hapo dukani, alafu moto ukatokea, duka likaungua. Wanajua ni rahisi kusema sio mimi, hasara yake sio ya kwangu. Nenda kaombe kupata duka lingine la wewe kwenda kuuza, utachukua muda sana rafiki yangu. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muombee yule kiongozi wako, mwajiri wako, muombee. Itakusaidia sana wewe, kwa sababu atakapokuwa anafanikiwa yeye, na wewe utaanza kufanikiwa. Mimi ninaposoma Biblia ninaona wazi kabisa ya kwamba Ibrahim alikuwa tajiri sana. Ibrahim aliajiri watu wengi ambao wale watu wanafanya kazi za mikono walikuwa wameajiriwa na kampuni ya Ibrahim. Inua kichwa. Ibrahim alikuwa tajiri sana. Na Ibrahim, Biblia inatufundisha watu wengi sana waliajiriwa katika kampuni ya Ibrahim. Maana yake ni watu wengi sana leo hii walikuwa hawajui kabisa kwamba Ibrahim Mungu alimbariki kiasi ambacho katika zile baraka alizobeba alikuwa hali yeye peke yake. Aliajiri watu ambao wale watu walikuwa wanapata faida kupitia hiyo kazi ambayo Ibrahim yuko nayo. Kwa lugha nzuri, utajiri wa Ibrahim haukuwa wewe wa kwake peke yake. Maana yake walikuwepo watu wanaofanya kazi chini yake ambao wanaishi wanakula kwa sababu ya Ibrahim. Angalia kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza na wa pili. Andika na kitabu cha Mwanzo sura 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Andika na kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza na wa pili. Natamani uone, jifunze kumwombea. Jifunze kumwombea kiongozi wako, mwajiri wako aliyekuajiri wewe, ili kazi zako za mikono zisife. Kwa sababu akikwama huyu, kazi ya mikono ya kwako imekufa na ya yule ndugu imekufa. Na kama huyu hajafanikiwa vizuri kiuchumi, hata wewe itakuwa hivyo hivyo, au sogei vizuri kiuchumi au kupewa mahitaji yako. Kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, basi Ibrahim alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Ibrahim akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wangu chini ya paja langu. Angalia point yangu. Basi Ibrahim alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Ibrahim akamwambia mtumishi wake, maanake huyu ameajiriwa, huyo mtu kaajiriwa na Ibrahim, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote. Nilichokuwa natafuta iko hivi, Ibrahim alibarikiwa sana. Zile baraka alizokuwa nazo hazikuwa za kwake yeye peke yake. Aliajiri watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya mikono katika kampuni ya Ibrahim. Biblia inanipa akili, inasema mmoja wa watu aliyemwajiri ni huyu mtu ambaye kibiblia, Biblia imemtaja maeneo mengi sana, anaitwa Eliezeri. Ni Mdameski huyu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili, ngoja ni usome. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili, utamuona huyu mtu tena, utamuona Biblia inamtaja. Sasa baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski. Huyo Eliezeri Mdameski pale Biblia inamtaja kama ni mkuu wa nyumba. Ile nyumba kivipi? Alikuwa anasimamia vitu vyote vya Ibrahim. Kwa lugha nzuri, ili jamaa ni kama mkurugenzi mmoja hivi kwenye kampuni ya Ibrahim. Maana yake walikuwa kwa wafanyakazi wengi tu wanaofanya kazi chini ya Ibrahim. Sikiliza, unajua anachokitafuta? Unajua anachokitafuta? Tokea zamani, ili Mungu awatunze watu, ananyanyua mtu. Huyu mtu anambariki kama Ibrahim. Alafu huyu mtu sio tu kwamba anakula yeye na watoto wake, hata mtoto hana. Alikuwa naye wa nyumba tena alishafukuzwa. Maana yake pale nyumbani anaishi yeye na Sara. Ila jamaa ni tajiri kuliko akili yake unavyowaza. Kaajiri watu. Hebu sema kaajiri watu. Si waoni wapendwa, sema kaajiri watu. Wale watu wameajiriwa wanafanya kazi kwa Ibrahim, wanakula hapo, wanaishi hapo. Tena kampuni yake ilikuwa kubwa sana. Soma Biblia, Biblia inatupa wazi kabisa kwamba Ibrahim huyu, niwaambie, ilifika stage alikuwa na watoto ambao wa eneo ambalo kaajiri yeye wazazi wao. Yaani Ibrahim kaajiri watu wengi. Watoto wao wa kiume ambao walikuwa na umri wa miaka 18 walikuwa 318. Inua kichwa. Ibrahim kwenye kampuni yake aliajiri wafanyakazi. Wale aliowaajiri wafanyakazi wamezaa watoto. Watoto wa kiume ambao walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanaishi katika nyumba za walioajiriwa kwa baba zao wanafanya kazi kwa Ibrahim, walikuwa 318. Usifanye mchezo. Hii ilikuwa kampuni kubwa. Hamnielewi. Ilikuwa kubwa. Yesu sema ilikuwa kubwa. Mimi nazungumza na mtu hapa, hebu niangalie usoni. Mimi nampenda Yesu. Yesu ni wa ajabu sana. Akikuweka kwenye darasa kama hili, shika. Kama Ibrahim alikuwa ana kampuni ya design hii, ina watu wengi kiasi hiki, sisi je, tuna mawazo gani? Tunafikiri nini?
Mimi natamani wote tulioko humu ndani, hata tutakapotoka leo, lazima tuanze kuangalia kwamba Ibrahim huyu huyu, Mungu huyu huyu wa Ibrahim huyu huyu alibarikiwa kiasi cha namna hii, huyu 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 Ibrahim. Kwa nini mimi Mungu hata kupata tu kwa na kampuni ya kuajiri watu watatu wanne ambao leo hii watafanya chini yangu, niwe nawapa mshahara, wakija wakisema Baba katika jina Yesu, na Mungu ananitazama mimi, anasema angalia Steve, kuna watu huko wanaomba niwabariki. Sasa hizi baraka zitapita kwako, nitawapa kazi za mikono, wataajiriwa hapa, unawalipa mshahara huku unasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mungu naye anafurahi kwamba kweli nimesifiwa leo. Kwa sababu gani? Kuna watu wamepata posho zao kupitia mtu mmoja hivi. Sasa ukisoma Biblia unaona wazi kabisa kwamba Ibrahim alipokuwa ana hiyo kampuni yake ina wafanyakazi kibao, siku moja kulitokea vita. Hiyo vita tena haikutokea yeye hivi, ilitokea kwa ndugu yake anaitwa Lutu. Lutu alitekwa huko. Alipotekwa huko, Biblia inafundisha ili Ibrahim, sikiliza, ili Ibrahim amtoe Lutu kule, Biblia inasema vijana waliokuwa wanaishi wamezaliwa hapo katika hiyo kampuni, wale watumishi wa Ibrahimu walizaa watoto, wale watoto ndio walioenda kumsaidia Ibrahim. Wakapigana, wakamteka, wakamchukua kule Lutu, wakamleta kwa Ibrahim. Unajua anamaanisha nini? Namaanisha hivi, kwa mujibu wa hii mistari unajifunza wazi kabisa ya kwamba kumbe basi wale walioajiriwa na Ibrahim walikuwa wanamuombea sana Ibrahim. Unasema ulijuaje? Kama vita tu ilitokea, wale vijana walisema nini? Nani? Kuna kitu gani? Twende tukapigane wenyewe. Wakaondoka wale vijana wakapigana kule 318. Leo Wakristo wengi hatusomi na kujifunza, na sisi leo tumeajiriwa. Inawezekana na nani? Kuna bosi mmoja hivi. Kwa hiyo bosi ni mtu gani? Ni mtu fulani hivi. Inawezekana hata kanisani haji, inawezekana kabisa, lakini ndiye bosi huyu. Inatakiwa tumuombee, tumuombee sana ili awe na mafanikio, kwa sababu mafanikio ya huyo bwana ndio mafanikio ya kwetu na watoto wetu. Haleluya. Swani haleluya. Maana yake mafanikio ya wale walioajiriwa pale ndio hata hawa vijana walikubali kwenda kupigana, kwa sababu walijua kabisa kwamba baba zetu wanapatwa mshahara kutumia huyu bwana. Kwa hiyo na sisi lazima tupigane pamoja na Ibrahim, kwa sababu kama akifa leo na sisi huu kampuni imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Swali, Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Muulize jirani yako, unafanya kazi wapi? Muulize unafanya kazi wapi? Alafu muulize swali, umewahi muombea huyu jamaa? Ngoja nijaribu tena. Wewe mama, inawezekana wewe ni umeolewa, wewe mwanamke, na ulipokuwa umeolewa, ni kweli kabisa aliyeajiriwa kazini ni mume wako, kaajiriwa na kampuni fulani hivi. Una muda wa kumwombea yule jamaa? Unajua shida ulionayo, wewe unamwombea mume wako, unamwombea tu, Baba katika Yesu, mume wangu asubuhi anaenda kazini, naomba Mungu mbariki mume, mbariki sana mume wangu. Mungu anasema huna akili wewe. Hamjanielewa. Wewe unamwombea huyo mjinga kama mimi tu. Hamjanielewa, hamjanielewa, hamjanielewa. Ngoja nije upande wako. Ngoja wewe leo hii wewe kweli umeolewa, una mume wako, unamwombea asubuhi, mchana na jioni. Wewe muombee Mungu mlinde sawa, mbariki sawa. Lakini natamani tupige leo hii hatua fulani katika maombi yetu. Mungu fufua kazi zetu. Tuombee watu gani? Waajiri walio hawa hawa hawa. Kwa sababu ukisema fufua kazi, huyu ndio mwenye kazi, ikifa na wewe imekufa. Muombee huyu. Unapomwombea mume wako, kumbuka na mkurugenzi wangu na huyu bosi wangu, tena ni mkinga mmoja hivi, hata kanisani haendagi, hata darasa la pili. Muombee. Mwambie unaelewa wewe Mnyakyusa?
Bwana Yesu asifiwe. Hamjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Muombe hata ninyi watoto. Unajua sisi bahati mbaya sisi wanaume ndio Mungu atusaidie sana. Wanyakyusa pamoja na Wandali. Hivi leo unaweza ukaenda kumwombea mwanaume mwenzako, alafu unaanza kumwambia, unasema eti bosi wake unamwombea nani? Inahitaji tukue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu rahisi sana kukisema, lakini kukitenda Na wewe uwe na hekima. Wamama wote mlioko hapo, usianze tu kichwa kichwa unamwombea bosi alafu mumeo bahati mbaya semina hii hakuwepo. Naona nimekufundisha cha kukusaidia. Akisikia anamwombea nani? Unasema baba, katika jina la Yesu namwombea huyo baba nani huyo. Atauliza una ushirika gani naye? Una ushirika gani? Kwa hiyo usiombe wakati anasikia. Mimi ni mwalimu. Mkigombana mimi siko huko, sikuwatuma hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uanze kumfundisha kwanza. Ukimfundisha kwanza akikuelewa ndo anasema tena kweli. Lakini ukaenda kichwa kichwa tu sasa, baba nani kesho tufanye maombi? Yaani tumuombee mwajiri. Mwajiri nani? Huyu tena ananituma tuma kazi ovyo ovyo. Hawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmenielewa eti eh? Sioni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze kufanya. Mtashangaa. Nilikuwa najifunza na Mungu akati ananifundisha, nilishangaa sana na nikaona kabisa mimi nafanya kazi. Mimi ni mfanya kazi, nafanya kazi. Siku Mungu ananifundisha kipengele niligundua mimi na dhambi. Na nilitubu. Nikamwambia Mungu nisamehe. Kwenye shirika ninalofanyia kazi, shirika letu sisi la kibinafsi, alafu tena nilimekaa kidini. Huko ndani kuna mambo mengi kwenye shirika la kwetu. Kuna mambo mengi tu ndani, tena mazuri kabisa. Huko ndani kuna mambo ya afya, kuna mambo mengi sana huko. Lakini niliwaza siku Mungu ananifundisha kwamba hivi wewe Steve umeombea hiyo? Kwa sababu mimi napata mshahara kweli, na wananipa mshahara wale jamaa. Kila mwisho wa mwezi mimi napata mshahara mzuri tu. Napata na tunaishi mimi na watoto wangu na familia yangu. Napata posho. Je, lini umeombea huko? Hivi nyie mnaifikiri tunasema hii shirika la nje. Niwaulize swali. Ni mashirika mangapi ambayo leo hii yalitoka nje yakaja hapa Tanzania, watu waliajiriwa, alafu yalishakufa zamani, kazi zilikufa. Mimi ndio niko point, kazi zilikufa. Mimi najua mashirika mengi tu. Mpaka leo kuna mashirika mengine hata ukisikiliza kwamba hili limefilisika huwezi amini. Na watu walikuwa wanafanya kazi, wanapata posho zao nzuri kabisa, wananunua mpaka magari. Unapata huko, tunasema unajua unapoajiriwa kwenye shirika zuri, unapata hata mikopo fulani fulani ambayo unalipa taratibu taratibu. Mwingine amekopa gari, mwingine umekopa inawezekana pikipiki, mwingine analima. Alafu ghafla unashangaa ile kampuni au shirika ile linafungwa, maana yake limekufa. Mungu alianza kunifundisha kwamba wewe mwenyewe huombei hii shirika, likifungwa inakuwaje? Kuna mwaka fulani mimi niliwaza niache kazi. Niliwaza niache kazi. Nilikuwa na sababu zangu na familia yangu kwamba niache kazi. Nilipopanga niache kazi, akaja mkurugenzi wetu mkuu wa Afrika. Amekuja Mbeya, tumekaa wote. Nikamwambia bwana, mimi mwaka kesho sitaendelea na mkataba wa kazini. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia nataka kufanya mambo ya kwangu mengine. Tumekutana mjini kule. Akaniita pembeni. Akasema, Steven, kwa nini unataka kuacha kazi? Nikasema kuna mambo ambayo nataka nifanye. Akaniuliza swali. Akasema hivi, unajua mimi nikwambie, mtu mmoja akisema anaacha kazi kwenye shirika letu, yani ukiniambia tu naacha kazi, nina mtu wa kumrudisha haraka sana, kwa sababu maombi nilionao ya watu wanaomba kazi ni wengi kweli kweli. Ni wengi. Kwa hiyo ukiniambia mwaka kesho Unaacha kazi? Hata ukiniambia kesho tu, mimi nishapata watu wengi wa kuingia wengi, lakini wewe siwezi kukuacha kazi. Nikasema unajua mimi nimepanga. Akaniuliza swali akasema, mke wako umeongea naye? Nikasema ndio. Akasema tuende nyumbani. Mkurugenzi wangu huwa miaka hiyo haendagi kwenye nyumba za watu hivi. Kaondoka yeye timu nzima wa Marekani wa momo huru nyumbani. Tumefika nyumbani akasema naomba chumba, nataka niongee na wewe na mke wako watatu, tukae mahali. Tukakaa. Tulianza kuongea saa 12 jioni mpaka saa 5 usiku. Mimi nimeweka ile mimi naacha. Anajaribu. Unajua aliniambiaje? Akasema usifikiri mimi na kung'ang'ania kwenye hili kazi kwa sababu labda una akili sana. Mimi niwaambie kweli, kwenye shirika letu watu wenye elimu yao ya juu ni wengi kuliko mimi. Nawaambia ukweli kabisa. Akasema sio kwa sababu hiyo. Akasema unajua ni kwa sababu gani? Akasema ni kwa sababu hivi, natamani nikwambie wewe, nikupe huu mfano. Akasema ni kwa sababu hii, kuna baadhi ya mashirika, akasema hivi, unajua kwa nini mashirika mengi yanakufa? Nikasema sijui. Akasema kwa sababu hayaoi watu kama hawa, yani kama mimi. Kivipi? Akasema unaona hii shirika liko hata leo hii ni kwa sababu yamkini humo humo. Ukiondoka tu na shirika limekufa. Kwa hiyo mimi sikubali. Mwambie wenzako naelewa tunakuacha. Nilipotoka pale nilielewa umuhimu wa mimi kuombea shirika. Na bahati nzuri yule mtu aligundua kwamba huyu kumbe anaombea shirika. Hakuwahi niambia. Lakini ni kweli Mungu alinifundisha anza kuliombea, kwa sababu posho yako, mahitaji yako nakupa kwa kupitia hii shirika. Likikatika utapata wapi posho? Inua kichwa. Mwingine anasema si babake Mungu, mimi nakwambia ukifanya hivi anafanya hivi. Nenda kaache kazi leo. Nenda kaache. Asikudanganye mtu. Mimi ni mwalimu, natamani niwafundishe hekima sana. Huwezi ukaacha kazi kiovyo ovyo alafu unafikiri Mungu atakupa. Umepiga hesabu. Tanzania tu tuna watu wangapi? Milioni ngapi? 60. Watu wenye wanaofanya kazi wako wangapi? Na kila mtu anasema baba, naomba kazi, naomba kazi, naomba kazi. Alafu wewe unasema naacha. Mungu anasema nani huyu? Sasa mwache, mwache. Kakae pembeni uone. Utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikajifunza kwamba ala, kumbe hili shirika lisikatike. Sikiliza, lisikatike, lisife. Lazima walioko huku ndani waanze kuombea. Kwa hiyo hata duka lako uliloajiriwa, wewe umeajiriwa hapo. Na huyo huyo muuzaji anaye kila siku asubuhi na jioni unabishana naye, inawezekana hela yangu mwisho wa mwezi hujanipa muda wake. Mungu atakwambia nitakupa baadaye. Muombee. Mmeanza kunielewa sasa eti eh? Mwambie hata mtoto wako kama mwanangu, usione mimi hapa tunakula tunakunywa kwa sababu Mungu anatupa. Mungu anadondosha? Adondoshi. Anafanyaje? Kuna mwajiri mmoja yuko hivi ambaye usiku na mchana anafikiri duka liende, haliendi kwa sababu ya kwake tu, pia hata na wewe utaenda. Naona mmeanza kunielewa sasa, sio? Umeona kwa nini kazi zetu za mikono zinakufa? Hatuombei hao waajiri, hatuombei tena, tunawalaani. Unashangaa kwa sababu hajakupa mshahara kwa muda na dakika ulizokuwa unataka, unatoka unasema katika jina Yesu Mungu namfunga. Unajua tulipo katika jina namfunga, na muamuru katika jina Yesu hela atoe. Tena namuonyesha, ndio anagongwa na pikipiki pale. Si ulisema wewe mwenyewe? Alafu unaanza kuuliza maswali. Sasa mshahara wangu sasa, yuko bosi saizi wanampeleka Muhimbili, kavunja miguu yote miwili. Unafanyaje? Mwambie zako naelewa tunakuacha. Sorry, mwambie zako unaelewa tunakuacha. Niseme nisiseme? Ili leo hii tuanze kuhakikisha kazi zetu hazifi, Lazima tuanze kuwa na ajenda za kuomba. Zipi ajenda? Ndio unajaribu kukuonyesha hizo ajenda. Ombea mabosi wako hawa. Ombee. Unakuta kuna mtu mpaka tunaota kitambi, wakati bosi mwenyewe hana hata kitambi. Kwani nasema uongo? Utakuta yeye tu mwembamba, kwa sababu kila wakati amebeba roho za watu kuliko akili yako unavyowaza. Ngoja nikupe mfano. Mimi nina watoto watatu, alafu na mke wangu mrembo yuko hapo. Alafu kazini hapo hapo kuna rafiki yangu mwingine anao 6. Alafu tena ni wale wa hivi, ana watoto wengine wako watatu. Huyu jamaa maana yake kwenye hilo shirika alivyowaajiri amebeba watu wengi kuliko akili yako inavyowaza. Ndio maana matajiri wengi wamiliki wa mali za design wanakonda. Ndio maana watu wanasema, unajua utamkuta alafu unacheka anasema peke yake, anasema peke yake. Unajua kwa nini anasema peke yake? Kuna roho za watu wengi amebeba wewe, ila sisi hatuoni. Sisi hatuoni. Nimekupa tu mfano, mimi nimeajiriwa. Maana yake mimi nakula, mke wangu anakula, watoto wangu watatu wanakula. Mshahara ni wapi? Kazi. Wewe unafikiri yeye yule amebeba roho ngapi? Amebeba ya kwangu, amebeba ya mke wangu, amebeba na watoto wangu watatu. Maana yake huyu jamaa, mimi nitaenda kwa Mungu, nitamwambia nibariki Bwana, naomba mahitaji yangu. Maana yake ya kwangu, mke wangu na watoto wangu watatu. Alafu Mungu kamleta mtu huyu mmoja ndio katengeneza shirika ili hawa wale waishi. Wanafikiri roho yake huyo mtu inakuwaje? Inakuwa imebeba. Mimi nawaambia mambo mengi, alafu ana vita kuliko unavyofikiri. Shetani anatafuta ampige huyo ili hawa wote watawanyike. Alafu sisi hatuwaombei, ila tunawalaumu kweli. Na kesho utakuwa na kampuni yako, rafiki yangu. Nikupe akili leo. Kuanzia leo, inua kichwa. Ukiwa na kampuni yako, tafuta watu watatu wanne waaminifu wanaofanya kazi kwenye shirika lako. Unawaajiri si tu wafanya kazi, unawaajiri kwa ajili ya kuja kuliombea shirika lako. Hamjanielewa? Uwe na akili, inua kichwa. Naweza nikatafuta wenye CV zote zile zinazotakiwa kwenye shirika langu, lakini lazima nitafute wawili ambao hawa watu wawili nitawaajiri si kwa sababu anakuja kufanya kazi, ila nitakuwa namshirikisha mara kwa mara, ila simwambii kwamba mimi nimekuajiri wewe kwa ajili ya kuniombea. Nakupa kazi pale pale, nitakupa kazi wewe, utakuwa na section hii, utafanya hivi, lakini najua yule nimemleta hapa ni mwombaji na yule ni mwombaji. Nitakuwa namwambia wewe njoo, unajua iko hivi, ombea hivi hivi na hivi na hivi na hivi, siku ya tatu hivi, hebu tushirikiane pamoja, tutenge angalau muda. Alafu unampiga na 50,000. Sijui kama mnanielewa nyie. Unampiga na 50,000. Akienda kuomba tena unamwambia ukweli kabisa, unasema unajua hapa shirika linataka kukatika. Mwambie ukweli, shirika linataka kukatika hapa. Ninapotaka kukatika hivyo, mimi kwenye shirika la kwetu, yani siku moja nikaitwa, mimi ni kiongozi katika watu tunaosimama shirika Afrika hapa, tuko kama watu 8 hivi Afrika nzima, na mimi mmoja wao katika watu 8. Kiongozi wetu mkuu anatuambia shirika linatakiwa lifungwe. Huu ni mwaka kama 4 iliyopita. Anambia shirika linatakiwa lifungwe kwa sababu umeona COVID imeleta mambo mengi nyie hamjui tu. COVID unaona ilivyofanya na mambo mengi alivyofanya. Kwa hiyo tupunguze wafanyakazi. Sasa tunakaa wafanyakazi apunguzwe nani kwanza? Tukapatana wote kwa hekima ya mkurugenzi wetu mkuu Afrika kwamba basi tufanye hivi, tupunguze mishahara. Ukisikia kupunguza mshahara maana yake umeshagongwa mahali. Kama ulikuwa unasomesha watoto watatu, ikipunguzwa Bwana Yesu asifiwe. Tukapatana na mimi nikasimama, na mimi mtumishi, nikamwambia tukaombe.
Kama Mungu tusaidie. Tukapatana kuomba tu, yale maombi sijawahi yaona. Mmekutana na watu wanaume mnalia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mnalia, alafu tena wanaume watupu. Kila mtu alisema baba. Tulipiga yale maombi. Unajua tuna mwaka wa 4 shirika lijafungwa. Unashangaa shirika wanasema tunaendelea. Mwambie wenzako unaona hiyo? Unaona hiyo sasa? Unaona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda sawa mpaka hapo eh? Nataka nivuke hilo. Tusogee mbele. Tuangalie aina ya pili ya kazi. Nilikuonyesha aina ya kwanza ni kuajiriwa kazini. Hebu tuangalie aina ya pili. Aina ya pili. Aina ya pili ya kazi za mikono, andika kazi ya shamba au kilimo. Aina ya pili ya kazi za mikono, andika kazi ya shamba au kilimo. Unisikilize kwa makini sana. Unaposoma Biblia kwa makini utagundua moja ya kazi ambayo Mungu anataka wanadamu wafanye ni kazi ya kilimo. Ni kazi ya kilimo. Na ukisoma Biblia kwa kutulia, na nitajaribu kukuonyesha na utaelewa leo. Kazi zote zinaitwa kazi hizi za mikono, lakini zinatofautiana ubora. Andika hiyo pointi. Kila kazi za mikono ni kazi, lakini zinatofautiana ubora. Kazi ya kilimo kibiblia ni kazi ambayo ni bora kuliko kazi zingine zote. Kazi ya kilimo. Nikizungumza habari ya kazi za mikono ya kilimo, Wakristo wengi sana kuna kitu shetani alipitisha, na hata watu wengi sana hasa wa Afrika, tukiitazama kazi ya kilimo tunaitazama kama adhabu. Watu wengi wanafikiria hii kazi ni adhabu. Sijui ni nani aliwafundisha hivi. Ukisoma Biblia, Mungu, kazi ya kwanza Mungu aliweka agizo watu wafanye ni kilimo. Na Mungu alisema kazi hiyo ifanywe kabla dhambi haijafanywa. Kwa sababu watu wengi wanafikiri kulima au kilimo au shamba, wengi wanafikiri ni adhabu. Wanafikiri, wengi wanasema unajua, yani kama isingekuwa dhambi, mimi nakwambia tungekuwa tukienda hivi tukirudi hivi pilau, tungeenda hivi tukirudi namna hii kuku. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wenzako sio kweli. Twendeni kwenye Biblia, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Adamu na aliambiwa aifanye hii kazi ya mikono ipi? Ya kilimo, kulima. Alimwambia afanye hiyo kazi kabla hajala tunda. Kwa maana hiyo, swala la kazi za mikono ya kilimo sio kama wengi wanasema ni laana. Sio kweli. Kilimo sio laana. Kosa lilikuwaje? Iko hivi, dhambi ilipofanyika pale bustanini Eden, Mungu alitengeneza mfumo wa kila kazi ya mtu ya mikono anayoifanya isizae. Mojawapo ni kilimo. Kilimo kinatakiwa kioko vile vile, lakini kwa sababu walimkorofisha Mungu, Mungu alikasirika, aliamua kwamba huyu kila anachokifanya asipate, tunasema faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Lakini kazi itakiwa afanye vile vile. Haleluya. Sioni haleluya. Sioni haleluya. Na hata huko mbele tutajifunza kwa nini tunafanya kazi zetu za mikono alafu hatufanikiwi. Kuna vitu ambavyo vilitokea. Lakini kazi ya kilimo ni kazi mama. Ndio kazi ambayo kiukweli kama mwalimu nitakwambia ndio kazi ambayo Mungu alianza kuizungumza wazi kabisa kwamba mkalime.
Adamu, nataka ulime. Hii ni kazi ya mikono. Na ili Mungu amtunze huyu anayeitwa Adamu na mke wake na watoto wake, Mungu alimwambia kalime. Si kweli kama tunavyodanganyana kwamba Mungu atadondosha. Hapana, Mungu alimwambia I say, nakupa ardhi hii. Tena alimpa vitu vingi tu kwenye ardhi. Alimwambia nakupa hii nchi uilime, na kibiblia ilitakiwa akilima avune, ale yeye na familia yake. Kwa lugha nzuri, apate mahitaji yake kwa kupitia kazi. Kazi ipi? Ya kilimo. Sasa sikiliza, Wakristo wengi sana hawataki kusikia habari ya kitu kinaitwa shamba. Hawataki kuona kitu kinaitwa shamba. Tena ngoja nizungumze neno ambalo inawezekana hujawahi sikia hapa. Inua kichwa. Utajiri wa kwanza ambao Mungu anauzungumziaga utajiri. Inua kichwa kama ulikuwa hujui. Utajiri ambao Mungu anazungumza, utajiri anaopima kwamba huyu mtu ni tajiri, ni yule aliyemiliki ardhi. Kama ulikuwa hujui, ujue. Mungu anaangalia huyu mtu ni tajiri, anaangalia kiwango chako cha kumiliki ardhi. Wakristo wengi hawajui kama kuna kitu shetani anapigana usiku na mchana ni wewe usimiliki ardhi. Yaani kama kuna kitu shetani anapigana usiku na mchana, usimiliki ardhi. Na ndio maana upako wa wewe kuuza ardhi ni rahisi zaidi kuliko ni kitu kingine chochote. Wewe fuatilia, watu wengi wamerithi mashamba, wamerithi ardhi. Ardhi juu yake inabeba vitu vingi. Ardhi inabeba nyumba, inabeba mashamba. Leo kama baba aliondoka duniani, angalia vijana wengi wanaokuja, lazima watakaa wauze tu ardhi. Na ni nyepesi sana kuuza ardhi. Haraka haraka tuuze, tuuze. Tuuze. Halafu tuuze shilingi ngapi? Tunauza Mwanjelwa. Hii nyumba ya baba hii ilikuwepo Mwanjelwa. Tupige ngapi? Milioni 500. Mnapewa milioni 500 sasa hivi hapa. Alafu tunapasuana. Wewe milioni 50, wewe milioni kumbuka na shangazi. Subiri baada ya miaka 30. Shangaa. Hiyo milioni 30 waliokusanya kusanya wakapewa, utashangaa haipo. Unamkuta mtu anasimama hivi kila wakati yupo kanisani anasema sijui niliweka wapi zile hela. Sijui niliweka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Kama unanielewa inua mkono. Ngoja nirudie tena. Ukiona Mkristo unamiliki ardhi, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Ugomvi wa shetani na kanisa limefungwa kuhakikisha halimiliki uchumi. Kumiliki nini? Kumiliki ardhi. Cha kwanza. Sasa naposema ardhi, huko kuna shamba, rafiki yangu. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri, haraka haraka twende haraka haraka, kitabu cha Mhubiri, angalia hii mistari michache hii, utaelewa kwamba kumbe kilimo tofauti tunavyofikiri. Mhubiri sura 5 mstari wa 9. Kitabu cha Mhubiri sura 5. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5. Haraka haraka nisomee upande wa huko. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 9. Kitabu cha Mhubiri sura 5 mstari ule wa 9, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Mhubiri sura 5 mstari wa 9 anasema, tumepata eh? Lakini pamoja na hayo, manufaa ya nchi kwa kila njia ni mfalme anayejibidisha kwa ajili ya shamba. Biblia inasema vitu vya ajabu sana. Anasema hivi, lakini pamoja na hayo, manufaa ya nchi kwa kila njia ni mfalme anayejibidisha kwa ajili ya shamba. Inua kichwa nikufundishe kitu. Mfalme ni kiongozi wa nchi. Mafanikio ya nchi yoyote ile kwa mujibu wa mistari ya Biblia, mafanikio au manufaa ya nchi yoyote, Biblia inasema ni mfalme anayejibidisha kwenye shamba. Sio mimi nasema, Biblia inanipa akili na mimi naipenda Biblia na naamini Biblia kuliko ni akili yoyote ile. Naenda kaangalia, tunasema vipaumbele. Vipaumbele cha kwanza kibiblia inayotaja cha kwamba ndio kitu cha kwanza cha manufaa kuliko kitu chochote, Biblia inasema shamba.
Kwa maana hiyo, kama nchi yoyote itampata kiongozi atakayeipa nafasi ya kwanza nchi yoyote ili ifanikiwe, lazima iwezeshe, itengeneze miundombinu zote inayohusu kilimo katika nchi yao, ndio itakuwa tajiri. Sio mimi nimesema, Biblia inasema. Nazungumza na wasomi. Wakija haraka haraka wataniambia bwana, mimi naona viwanda. Okay. Kwani viwanda vyote chanzo chake kinaanzia wapi? Mpaka tuwe na kiwanda asilimia 99.9. Karibu viwanda vyote unavyovitazama vinaanziaga shambani. Hamjanielewa. Ningekuwa nazungumza kiupana hapo ungenielewa. Ngoja niwape mfano. Dunia ya sasa, yani kuna biashara fulani tunapenda tufanye ambazo kiukweli sio za kibiblia. Mimi nazungumza kibiblia. Sisi tuna kopi, tunaangalia. Tutatamani tuwe na madini. Nchi nyingi zina madini. Nchi nyingi zina madini, lakini ni maskini. Mwingine anasema unamaanisha nini Mwakatwila? Mungu ana akili sana. Akikwambia hiki ndicho cha manufaa katika nchi, mimi naamini ni cha ukweli. Na ndio maana Mungu alianza na Adam, alimwambia shambani. Haya mengine yanafuata. Pale palikuwa na madini yako mengi tu. Kasome ile mistari kwenye Mwanzo sura 2. Pana madini mengi alimwambia, lakini Mungu alimtengenezea mfumo. Cha kwanza nataka ulime. Kwa lugha nzuri kama anavyozungumza mhubiri Suleimani, ni mtu mwenye akili. Fikiria huyu anayezungumza haya maneno ni Suleimani. Suleimani sio mtu mdogo, ni mtu aliyesoma mwenye akili nyingi. Biblia inasema hakuna anayemzidi Yesu tu, anayefuata na Suleimani. Asikiaye na afahamu. Mimi naipenda Biblia. Kimtoa Yesu kama mtu, hakuna anayeweza kumfuata mwingine kama Suleimani. Suleimani kwa kichwa ilikuwa ina akili nyingi. Mungu mwenyewe amekwambia alikuwa na akili nyingi kama mchanga wa pwani. Umehesabu hivi ndio akili ya jamaa. Wewe jamaa katika akili yake ametuambia hivi, ili watu watoboe katika nchi yao wawezeshe kwenye shamba. Sisi tuna mambo yetu. Sisi tuna mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna mambo yetu. Sasa mwingine anasema unazungumzaje Mwakatwila? Mimi natamani kuwatazama kilimo kwa namna hii. Kwa kilimo cha namna hii anachozungumzia Mungu. Na hata mimi natamani nizungumze na wewe. Ni kile kilimo ambacho nchi ya nchi inatengeneza miundombinu. Kama unanisikia andika. Na kama ukitaka kuanza kuombea kazi za mikono, anza kuombea nchi yetu ya Tanzania na bara la Afrika. Tuwapate viongozi wengi hasa wenye mipango katika nchi ambao watatazama kilimo kwa lugha tofauti. Nawaambieni ukweli. Mimi nitawapa mfano. Ukraine wanagombana vita huko na Warusi. Ukraine ni nchi ndogo, lakini ile nchi ilikuwa ina nguvu kiasi ambacho Mrusi mpaka leo sijui ni mwaka wangapi anashindwa kumgonga. Wanajiuliza ni kwa sababu gani? Mfumo wa ile nchi ilienda chia kiuchumi. Kwa sababu gani? Wanalima. Wanalima. Wale jamaa wanalima, wanalima mpaka nyinyi mlisikia pale katikati tukashangaa hatuna mpaka mafuta ya kula kwa sababu wanalima wale watu. Ngano ilipotea duniani kwa sababu gani? Wanalima wale watu. Wanalima. Sasa mimi nijiuliza maswali, nikawaza sana. Dunia sasa haina chakula. Nyinyi kama mjui, imepiga mvua hii mwaka huu. Mimi nawaambia kama nchi yetu tutapata hili wazo, tutajua mifumo katika taifa la kwetu, katika viongozi wa nchi, wawezeshe Watanzania wakalime, wawezeshe wakalime. Mimi nawaambia tuna muda mchache sana baada ya hii mvua inayogongwa sasa hivi mpaka Uarabuni. Ukisikia mvua ya umaisikia Uarabuni leo kuna mafuriko, ujue basi mvua imepiga. Maanake dunia miaka 5 inayokuja hatuna kitu kinachoitwa chakula. Asikia na afahamu. Umewahi fikiri? Sasa natamani nizungumzie kile tunasema kilimo kiutu uzima, kazi kama kazi ya mikono. Tuombee sana. Tuombee sana bara letu la Afrika ambalo Mungu ametupa ardhi, Mungu ametupa mvua.
Watu tutoke kwenye eneo fulani ya mtazamo wa kazi za mikono kama laana, mojawapo ni shambani. Tukianza leo hii kubadilika kwenye mtazamo na kuiombea serikali zile za nchi zao zianze kutengeneza miundombinu ya kilimo, uwepesi wa watu kulima, tunaita kupata mazao, kuangalia namna ya kutegemea tu mvua ile ambayo inanyesha. Tuwe leo tunatunza maji, kilimo tunasema cha umwagiliaji. Mimi nawaambia Watanzania tutabarikiwa sana kuliko tunavyofikiri. Mimi najua kuna wana maombi hapa, ili tuombee kazi za Mungu zisifufuke. Moja ya eneo la kuombea ni kilimo. Kilimo kimekufa. Viongozi wengi wa serikali nyingi barani Afrika hawazungumzi shamba, wanazungumza na mambo yao madini, kwa sababu kuna kupiga nyingi. Hamjanielewa. Hamjanielewa. Najua kuna mtu ananielewa hapa kuliko unavyonifikiri. Hata wewe unanifuatilia katika TV. Unisikiliza kwa makini sana. Mimi nazungumza kibiblia. Kama ningepata viongozi wanasiasa wengi, Mungu awafundishe hii elimu. Mimi nawaambia tuna muda mchache sana, nchi zetu za Kiafrika zitakuwa mbali sana kuliko tunavyofikiri. Hawa wazungu hawana sasa hivi mahali pa kulima, hakuna. Alafu hakuna kitu. Mimi niwaambie, kila mtu njaa itamuuma na hakuna mtu anaweza kukutengenezea kidole. Sorry, nini? Sasa kidonge cha kuzuia njaa. Ni siku 40. Ya 41 wewe mwenyewe unasema inua kichwa. Niseme nisiseme? Umegundua kwamba kilimo ni kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inataja kuna aina mbili za kilimo. Kuna kilimo tunasema kilimo cha kibiashara, tutajifunza vizuri kesho. Na kuna kilimo tunasema kula. Biblia inanipa akili. Eneo ambalo kiukweli tunahitaji tujue ni kilimo. Tukalime shambani. Leo hii naanza kupata picha kidogo. Kuna baadhi ya watu unasikia wanaenda shambani, analima maparachichi. Unamkuta mtu ana hela, afikiri hata kuwa na shamba la design hiyo. Unawasikia wenzako wanalima, wanalima nini? Wanalima alizeti. Unasikia hizi ni kazi za mikono ambazo ndani yake zimekufa, hasa katika kizazi cha sasa. Kanisa la sasa halifundishi watu kwenda shambani. Tunataka tuwe na maduka mjini. Ni kweli, ni vizuri. Kesho nitajitahidi kidogo. Lazima uanze kufikiri kuwa na shamba, hata kama hilo shamba unalima tu kwa ajili ya kula. Biblia inatufundisha kwenye kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa 7. Waebrania sura 6 mstari wa 7. Kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa 7. Biblia inanipa kwamba kumbe kazi mojawapo ya mikono ni kilimo au shamba. Waebrania sura 6 mstari wa 7, andika na kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 4 na wa 7. Kitabu cha Yeremia sura ile 29 mstari wa 4 na wa 7. Ngoja nisome hii mistari alafu tukimbie haraka haraka tukaombe tuende nyumbani. Kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 4 mpaka 7. Angalia Mungu anavyotuagiza. Anasema hivi: Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambie hivi watu waliochukuliwa mateka, niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Angalia point. Kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wa wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko, wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukulie mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Mimi nilichokana kitafuta hapa, angalia, moja ya agizo ambalo Mungu anaagiza wana wa Israeli Wawe na bustani zao. Hebu sema bustani. Sio nasema bustani. Bustani wanalimaga nini? Kuna utofauti wa neno shambani na bustanini. Ukisikia neno tunasema bustani, maana yake kuna mboga mboga. Sasa Mungu anawaambia hawa jamaa wajifunze kuwa hata sio shamba tu, wawe na bustani. Bustani zinafanya wanatengeneza kitu kinaitwa mboga mboga. Sasa rudi kwenye kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa 7. Anasema hivi, maana nchi inayoinywa mvua inayonyesha mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, ushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Sasa sikiliza, kama unataka leo manufaa katika nchi, moja ya kitu ambacho Mungu anakufundisha, jifunze kutengeneza mboga mboga. Hebu sema kuwa na mboga mboga shambani. Hamjanielewa? Sema mboga mboga shambani. Sasa hapa wamama, mimi nazungumza wamama hapa, mtanielewa zaidi. Ngoja nisome hii mistari utapata akili kidogo. Kazi za mikono. Anasema hivi, maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, ushiriki baraka zitokazo kwa Bwana, kwa Mungu. Nikienda kwa Mungu leo nikamwambia Mungu, naomba nibariki, naomba nibariki. Kwani Mungu anafanyaje? Anakupatia shamba. Akikupatia shamba nini? Tenga kitu hapo shambani kinaitwa bustani. Ni kazi za mikono. Utalima, utapata manufaa, ndipo utapata baraka za kutoka kwa Bwana. Sasa mimi niwape mfano. Najua wengi hapo unataka uwe na duka tu. Ni vizuri, kesho nitajitahidi kidogo. Lakini jifunze kuwa na angalau kabustani kako. Hiyo bustani yako unatengeneza nini? Unatengeneza mistake yale mashamba makubwa sana. Hii ndogo ndogo tu unatengeneza mboga. Hizi mboga kuna manufaa. Manufaa kivipi? Kuna manufaa aina mbili. Cha kwanza, kula yako. Cha pili, kuuza. Inua kichwa. Inua kichwa. Nyinyi wamama mnaweza mkoa wawili, watatu, wanne, mkatengeneza kitu cha kwenu kinaitwa mboga. Hii mpango wa kwamba kanisani sijui mnakaa mnafikiria mnunue mabasi tu, mtagombana na trafiki tu. Ngoja nijaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Sema mboga mboga zina manufaa, utauza. Mwingine anasema kivipi? Ngoja nikuchekeshe kidogo. Kama kuna chakula ambacho ni kila mtu anakitaka na kukipata ni rahisi na hakina thamani kubwa sana ya kukuzuia wewe usinunue, ni mboga. Inua kichwa. Mtu yote aliyelima mboga mboga zake, akienda hivi akirudi hivi lazima auze. Shida si tunatafuta utukufu. Kuna biashara tunataka uende China ulete hapa, tunaita vitenge. Vitenge kwa mwezi ananunua, kwanza sio kwa mwaka ananunua mara mbili. Kwa mwaka mara mbili. Lakini mboga atanunua kila siku. Na tena Wakristo wengi tulivyo na upako wa kutumia adhabu ya mboga. Mwingine hajanielewa. Inua kichwa nikufundishe kama ulikuwa hujui. Ukisoma Biblia kwa kutulia, mboga za majani tunakula asilimia kubwa ni kama adhabu. Toa macho niangalie. Tuendeni kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na 19. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na 19. Najua mwingine hujui hii habari. Leo utajua, kama ulikuwa hujui ujue. Angalia Mwanzo sura 3 mstari wa 17 na 19. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzuilia, itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Hebu sema utakula mboga. Anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana huu mavumbi wewe, nayo mavumbini utarudi. Angalia siku hii Mungu anazungumza maneno, alikuwa amekasirika, hakuwa amefurahi. Kulikuwa kuna kesi. Shetani yuko hapa, Adamu yuko hapa, Hawa yuko hapa. Mungu amekasirika, anaachia adhabu. Moja ya adhabu ambayo alimpa mwanadamu, alimwambia kuanzia leo utakula mboga. Mungu alikuwa amekasirika. Maana yake kula kwa mboga asilimia kubwa ni adhabu. Maana yake alisema nyama, samaki marufuku, utakula mboga. Na ndio maana upako wa kula nyama usifikiri ni wepesi. Upako wa kula nyama usifikiri mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, unaelewa tunakuacha? Mwambie mwenzako, unaelewa tunakuacha? Maana kula mboga ni jepesi, ni adhabu. Na ndio maana tunatengeneza. Ila kiukweli leo niwaambie ukweli, mboga manufaa yetu asilimia kubwa ni kama dawa, sio chakula, ni dawa. Sasa siumwi. Hamjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema kivipi? Wewe ukiugua kidogo anasema anza mchicha, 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 mchicha. Mboga zote. Na ndio maana mimi ukija kwangu leo unanifundisha kula sana mboga mboga, mimi nitakwambia mimi situmii adhabu hiyo. Nishaokoka msalabani. Kwa hiyo mboga sifanyi kama chakula. Mboga sio chakula. Ukisikia mboga sio nyama, kwa sababu watu wengi wanafikiri nyama ni mboga. Nyama sio mboga, nyama ni chakula. Ni shida iko kwetu tu maskini. Kiukweli itakiwa kama ni kilo 5 unatandika wewe na watoto wako, mnapiga na pale juisi unalala, imeisha hiyo. Sasa sisi leo hii tukipata nyama Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nifunge Biblia. Tukipata nyama, kwanza huwa tunakulaga nyama kusema kweli. Hata test ile ya nyama haipo, kwa sababu huko ndani kuna mboga. Huko mboga kuna nini? Nyanya chungu, sijui pilipili hoho, sijui. Yaani mpaka unashindwa kuelewa ulikuwa unakula mboga au ulikuwa unakula nyama. Niseme nisiseme? Sasa unisikilize. Kwa nini nakwambia anza kulimalima mboga? Utauza. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaotumia adhabu hiyo ni wengi. Yaani kila mtu unasikia, hey, wewe una figiri. Sasa unaleta tu. Ni wengi. Kula nyama kwa mwezi ni mara moja. Kupata upako huo usifikiri mchezo. Lakini huko kwenye adhabu, mimi nakaaga kwangu kule, wanacheka. Unashangaa tu kidogo watu wanasema figiri, kila nyumba wanasema njoo hapa. Mpaka mke wangu mwenyewe anakwambia figiri zinapita eti. Nani amenielewa leo? So nani amenielewa leo? Moja ya kazi ya mikono ni shamba. Hatupendi, lakini kuna manufaa. Kuna manufaa. Anza kufikiri. Ngoja nikwambie. Ukisema leo narithisha watoto wangu, unamrithisha nini? Ardhi. Ardhi. Na mimi naamini huko mbele tunakoenda, kwa sababu tutaanza kuombea. Na mimi kila ninapopita nikipata nafasi ya watu kwa maombi, lazima tuanze kuombea sana nchi yetu, tubadilike katika kazi za mikono kwenye shamba, tulitazame kwa picha tofauti. Kwa hiyo ninaamini kwamba huko mbele kilimo katika nchi yetu itakuwa cha kwanza, kwa sababu tunachoomba Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize swali. Kazi zako za mikono kama shamba zikoje? Zimekufa? Kwa nini tunakuwa na mashamba ambayo kiukweli hatupati faida? Ni nini sababu? Mungu alinifundisha hamna muda wa kuombea kazi zenu za mikono kama shamba. Kuna watu wengi hapa mmerithi mashamba yalishakufa. Ulirithi, inawezekana kabisa yalikufa. Inawezekana unalo. Hebu tuanze kumwambia Mungu, fufua kazi za mikono. Ipi? Shambani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe.
Kimpendeza Mungu, kesho tutasogea mbele tena. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe tulikotoka toka siku ya kwanza jana na leo. Na sijasema uende nyumbani, nataka uombe. Tukaombe kazi zetu za mikono. Tumejifunza kuna aina ya kwanza kazi kuajiriwa. Nimekuambia inawezekana kuna mtu kakuajiri, huna muda wa kumwombea. Leo tunapokuwa hapa, tuanzie leo hii, muombee bosi wako, mwajiri wako. Ombea kazi zako za mikono. Tumepata nafasi. Unajua tunapokusanyika hivi, Mungu anakuwa katikati yetu. Anasubiri tuna ajenda zipi. Ombea kazi zako za mikono. Umeajiriwa serikalini, umeajiriwa sehemu, ombea. Kesho nitajitahidi kukuonyesha upana wa kazi moja ambayo kila mtu anatakiwa ifanye. Kuna kazi ya mikono ambayo kila mtu anatakiwa ifanye. Kesho nitakuonyesha kibiblia. Twende tukamwambie Mungu tumiliki ardhi. Mwingine anasema umri wangu mdogo. Sio kweli. Mimi nimeona wengine ni watoto wadogo sana wanamiliki ardhi. Wengine wanasoma shule wanamiliki ardhi. Ningekuwa na muda ningekwambia ardhi kila siku inapanda bei. Kila siku inapanda bei. Vitu vingine vyote vinashuka bei. Usiogope kumiliki ardhi. Hata katika kila mji miliki ardhi. Hata kama huwezi kuweka kitu chochote juu, kamiliki ardhi. Baada ya miaka utashangaa sana. Utashangaa sana. Alinifundisha Mungu zamani. Kiuchumi kama mwalimu, nikikwambia kulima, sipendi niingie sana nikwambie kalime, kwa sababu inahitaji mtaji mkubwa sana. Ndio maana kama ulinisikia tangu mwanzo nazungumzia habari ya ombea nchi kutengeneza miundombinu ya kilimo kio chepesi. Kuna nchi kilimo kimetengenezewa mifumo chepesi. Sisi tunatakiwa kuiombea sana serikali itengeneze. Mwingine anasema kivipi? Mimi huwa nashangaa sana ninaposikia nchi kama Tanzania watu wanakufa njaa. Wakati nchi hii ni ajabu sana. Mungu ametupa maziwa makuu matatu makubwa duniani, ambayo maziwa hayo matatu tungeweza kutumia kitu kinaitwa kilimo tu, tungepata hela sana. Nendeni nchi kama Egypt au Misri. Misri ni nchi tajiri. Unavyozitaja nchi tano bora za utajiri mkubwa Afrika, Misri wamo. Utajiri wao uko wapi? Umefungwa kwenye shamba. Na mto wao unaanzia wapi? Unaanzia Victoria, mto Nile. Wakati sisi tuna maziwa hayo makubwa matatu, bado mpaka saizi wa Tanzania hatuoni namna ya kutumia kilimo. Tunahangaika na vitu vingi sana ambavyo vinazalisha kidogo sana. Sisi tuna watu milioni 60. Ili soko tu la ndani la chakula bado halitoshi. Tukilima tunaweza kupeleka nje. Nchi yetu ingetengenezewa mifumo mizuri. Kama nchi ingetengenezewa mifumo mizuri ya kilimo cha umwagiliaji. Tuna maziwa hayo. Tena nimwambia yale makubwa, Tanganyika, Victoria, Nyasa. Tungelima tu tungekuwa matajiri sana. Mimi ndio ninavyotazama na ndivyo Roho Mtakatifu anavyonifundisha. Bado nchi yetu ina maziwa madogo madogo mengi tu. Tungewekeza vizuri tungekuwa matajiri sana. Nikupa mfano tu mwisho kabisa. Angalia kwa mfano mkoa wa kwetu wa Mbeya tu. Unajua Mbeya kwenye eneo la kilimo tungetengenezewa mifumo mizuri, Mbeya ni mkoa pekee ambao una hali ya hewa zote zinazotakiwa zipatikane duniani. Sisi tuna joto, nendeni huko Mbarali, nendeni huko Kyela. Ukija kwenye baridi, sisi tunayo, kuna baridi ya kati na joto la kati. Mkoa huu mmoja. Yaani mkoa huu mmoja. Maana tuna uwezo wa kulima kila zao tunalolitaka kutokana na hali ya hewa ilivyo. Lakini sisi ni maskini. Kwa taarifa yangu, maana yake kazi hizo zimekufa. Mungu anaposema tufufue kazi, tuombe. Zipi zilizokufa? Wanaweza kufikiria hazijafa. Mimi naona zimekufa. Nchi hii kweli tunakosa chakula, eti tunaletewa mipunga ya ajabu ajabu. Nchi ya ajabu kweli. Unakuja kukuta eti tunakosa mpaka sisi hatuna hata sukari. Nchi hii. Mimi nimetembea Tanzania nzima hii. Nimetembea. Yaani ni mikoa miwili tu ambayo na mitatu ambayo sijafika. Lakini mikoa mingine yote nimefika. Nimeona ardhi. Watu kitembea na mke wangu tunavyokata huku na huku kwenye semina, tunalia, mimi humu ndani najisikia uchungu. Unakuta watu wanaishi masikini nyie. Shukuru Mungu mko Mbeya nyie. Ni wapendwa alafu masikini. Kazi za mikono zimekufa. Unakuja kuja kumbe watu wangelima. Ningekuwa na muda ningekwambia kwenye kilimo nchi hii tumebanwa na shetani. Ndio maana tunakufa njaa wakati hatukustahili kabisa sisi tule. Tufe sisi hivyo. Yaani hiyo habari ya kuambia eti Tanzania tunakula mara moja kwa siku, nchi hii tungekuwa tunachagua chakula. Si tunalima kila kitu. Niwaambie, kazi zimekufa za kazi za mikono. Ndio maana mimi nikitazama wasomi tuko wengi nchi hii. Mfumo wa kuanza kufikiria eti kila mtu akaajiriwe serikalini, wakati tungetengeneza mifumo mizuri hiyo ya kilimo, watu wangekuwa na kazi za mikono. Badala ya kuajiriwa anakuwa anasoma apate akili yake, awe na shamba lake, na ardhi ipo nchini. Tusingekuwa maskini. Nafikiri mmenielewa. Simama kwa miguu yako. Nimeona nifunguke kidogo moyoni kwangu ninaposema habari ya kilimo. Wale unayenielewa umenielewa. Naamini umenielewa. Nataka tukafanya toba hapa. Tumwambie Mungu tusamehe. Alafu tumwambie Mungu tunakuhitaji. Kabla hatujatoa hiyo sadaka, inua mkono wako wa kulia juu. Funika macho. Nataka tufanye toba. Nataka tukafanye toba. Tunatubu wapi? Naomba maiki ya pili mke wangu hapa. Nataka tukamwambie Mungu tusamehe mahali ambapo hatujafanya maombi ulivyotaka kuombea kazi zetu za mikono kwa mfumo ambao tumejaribu kujifunza hapa. Sema, Bwana Yesu, nimeinua mkono wangu kwako leo. Nimeona leo mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe mahali sijaombea kazi za mikono kama ulivyotaka. Nimeona leo namna ambavyo Bwana sijaombea kazi za mikono pale ambapo Bwana umetupa nafasi ya kufanya kazi za mikono mahali tulipoajiriwa. Naomba utusamehe. Naomba utusamehe. Naomba tusamehe mahali ambapo Bwana katika taifa letu namna ambavyo umetupa kazi ya mikono moja wapo, e Bwana, ikiwa ni kilimo na shamba. Bwana tusamehe. Naomba tusamehe mahali kama taifa hatujafanya ambacho ulitaka tufanye, kama eneo ambalo ulitaka e Bwana Tuwe wa Tanzania kwenye eneo, e Bwana, la bidii, kwenye kazi ya mikono ya shamba na kilimo. Tusamehe kama taifa, samehe mahali ambapo kama taifa, e Bwana, hatujasimama vizuri kwenye eneo la kazi ya mikono kama kilimo, mahali ambapo tumekipa kipaumbele, e Bwana, kilimo kwa chini. Naomba Bwana tusamehe, tusamehe mahali popote ambapo Bwana ulinipa shamba, lakini Bwana sijafanya ambacho ulitaka nifanye katika shamba, na hata e Bwana katika eneo la bustani. Naomba Bwana tusamehe mahali ambapo hatujawa na muda wa kuombea kazi zetu za mashamba. Naomba tusamehe katika jina la Yesu. Naja kwako leo, naomba Yesu bariki kazi zangu za mikono katika jina la Yesu. Naombea wale watu ambao Bwana uliwapa nafasi ya kuwa waajiri, wametuajiri katika ofisi, katika makampuni, mahali tofauti tofauti. Leo naombea viongozi hao kwa jina la Yesu. Leo Bwana naombea taifa langu, viongozi wa nchi wasaidie katika eneo la kusimamia kazi za mikono, e Bwana, hasa kilimo. Kwa jina la Yesu naomba hayo Bwana. Haya, dakika 3, hebu ombea kazi zako za mikono. Baba, katika jina.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja kwako, wewe ni Baba wetu,
Dakika 3 omba katika jina la Yesu Kristo.
ni wewe peke yako Bwana Yesu, na ndio maana tunashuka kwako Bwana, tunasihi mfalme wa amani, ukapite katikati yetu katika jina la Yesu Kristo, ukapite kwa kila mmoja, ukaachilie baraka katika jina la Yesu.
Sante Mungu.
Kazi zake zilizokuwa zimekufa, Bwana Yesu, ninaomba ukazifufue katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pita kwenye mikono yake, pita kwenye fahamu zake, pita kwenye hisia zake, achilia damu yako Bwana Yesu ikamkumbushe Jehova, ili apate kufanya kile ambacho unahitaji. Ikiwa aliacha kufanya, ninaachilia nguvu zako zikashuke ndani yake za kumwezesha kufanya kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa ni adui alikaa, leo tunamuondoa katika jina la Yesu.